Wana Simba, ubaya ubaya ubwela. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba. Awali ya yote nianze kwa kuyashukuru matawi yote ya Simba ukanda huu wa Kawe kupitia wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kuandaa jambo hili na hatimaye tunakutana leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha ama wametuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili kuelekea katika mchezo wetu. Lakini vile vile nipende kutambua viongozi wote wa matawi wa ukanda huu wa Kawe na viongozi wa matawi na matawi mengine ya Simba kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumekutana hapa hii leo Tanganyika Packers kwa ajili ya jambo letu. Na hii ndiyo dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tunapokuwa na jambo sehemu B, basi matawi kutoka sehemu C na sehemu D tunakutana hapo kwa ajili ya kuonesha ushirikiano wetu na kuonesha nguvu moja yetu. Kwa dhati kabisa nimshukuru mwenyekiti wa tawi la asili ya Simba ndugu yangu Kijogoo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupambana kuyaunganisha matawi ya Kawe na hatimaye kufanikisha shughuli hii ambayo ilikuwa ifanyike muda mrefu huko nyuma, lakini hatimaye imekuja kufanyika hii leo na inakuja kufanyika kwa ubora wake. Kwa hiyo Kijogoo, pokea salamu hizi kutoka Simba Sports Club pamoja na matawi yote ambayo yamekubali kushiriki jambo hili.
Haya, nimeuona uwepo wako Kijogoo. Haya, nimeuona uwepo wako Kijogoo. We hamasa bila Kigoma hainogio. Haya, hamasa bila Kigoma Kijogoo bila ya Kawe. Baba, nimeuona uwepo wako Kijogoo. Haya, nimeuona uwepo wako Kijogoo. Kawe bila Kijogoo hainogio. Haya, Kawe bila Kijogoo. Haya, tajiri ya pepe.
Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Watu wa Simba wana mchezo mchezo. Na Salumi kaenda, mshamgeuza babu yenu eh? Lakini nitambue vile vile uwepo wa Mama Mawigi, naye ni mnyama mwenzetu.
Haya, mama Mawigi na kukubali. Mawigi na kukubali. Mawigi na kukubali.
Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea Mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali mikutano kama hii tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora. Na ndio maana kila siku tunasisitiza ya kwamba tunataka tawi la Simba ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club.
Haya, nasema Tanzania hakuna kama Simba, baba Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Wewe nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, oh Tanzania hakuna kama Simba. Umetoka mbali sana, hakuna kama Simba. Umetoka mbali sana, hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji vileo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawa sawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.
We Simba, Simba, we Simba, we Simba, Simba, we Simba, Simba, we Simba.
Taarifa njema zaidi ambayo wanasimba wangependa kuisikia mchana wa leo, nayo ni taarifa inayomhusu kiungo wetu Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alipata majeraha katika mchezo wetu wa dabi na ikapelekea kukaa nje kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Saidia kuweka msosi basi. Eh?
Taarifa njema ni kwamba kijana ameshapona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club.
Anapatikani hapo. Du, ngoja napigia basi msosi kabisa.
Kabla timu haijasafiri kuelekea Algeria, tayari Kagoma alikuwa ameshaanza mazoezi na timu, lakini mwalimu akachagua kumpa muda wa kupumzika zaidi ili atakapokuja kumtumia amtumie akiwa kwenye utimamu wa 100%. Hivi ninavyozungumza nanyi, ataingia kambini na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Changamoto iliyokuwa ikimsumbua imemalizika na amepona na yuko tayari kurejea kazini.
Wema nimeumaliza, umebaki ubaya.
Ndugu zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi mbili tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi 2. Msimu huu baada ya mechi mbili tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi mbili. Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumuona CS Sfaxien anafufukia nyumbani kwetu. Hatuko tayari kumuona CS Sfaxien anapata alama yake ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu. Hatuko tayari kuona tunakuwa ngazi na daraja la kufanikisha malengo ya CS Sfaxien. Ameshapasuka nyumbani kwake Tunisia, ameshapasuka Angola, hawezi kuja kufufukia Benjamin Mkapa. Hakuna ambaye amewahi kupata uhai Benjamin Mkapa. Sisi ndio wale watu wenye roho mbaya. Mgonjwa yuko ICU, tunamzimia mashine, anakufa moja kwa moja. Jukumu letu tarehe 13 ni kwenda kumzimia mashine Tunisia Sfaxien apoteze maisha, mnyama achukue alama 3.
Aje, aje, tunataka aje.
Ndugu zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi mbili tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi 2. Msimu huu Baada ya mechi mbili tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi mbili. Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumuona CS Sfaxien anafufukia nyumbani kwetu. Hatuko tayari kumuona CS Sfaxien anapata alama yake ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu. Hatuko tayari kuona tunakuwa ngazi na daraja la kufanikisha malengo ya CS Sfaxien. Ameshapasuka nyumbani kwake Tunisia, ameshapasuka Angola, hawezi kuja kufufukia Benjamin Mkapa. Hakuna ambaye amewahi kupata uhai Benjamin Mkapa. Sisi ndio wale watu wenye roho mbaya. Mgonjwa yuko ICU, tunamzimia mashine, anakufa moja kwa moja. Jukumu letu tarehe 13 ni kwenda kumzimia mashine Tunisia Sfaxien apoteze maisha, mnyama achukue alama 3. Kwa kuwa mechi hii inahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi Benjamin Mkapa. Kwa kuwa mechi hii tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Simba Sports kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba Day mwezi wa 8. Safari hii katika mchezo huu tunataka tena kuijaza Benjamin Mkapa kama tulivyoijaza kwenye Simba Day. Kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli waliingia mashabiki 45,000. Maana yake mashabiki 15,000 hawakufika. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos mashabiki idadi ndio ilikuwa ndogo zaidi, mashabiki 28,000. Mechi ya Jumapili tarehe 15 tunataka full house Benjamin Mkapa. Na kwa kuzingatia kwa makusudi kabisa tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua ya kwamba tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari, ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake hakosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Mzunguko au ngoja tuanzie chini kwenda juu. Tanzanite Kama haikuhusu Tanzanite, funga masikio. Tanzanite shilingi 250,000.
Tupo wazee wa Tanzania. Tupo wazee wa Tanzania.
Atakayelipia Tanzanite anapewa tiketi ya kuingilia uwanjani, car gate pass itakayomwezesha kuingia na gari yake uwanjani, pamoja na jezi ya Simba Sports Club ya michuano ya kimataifa msimu huu. Platinum shilingi 150,000. Atakayelipa tiketi ya Platinum atapewa tiketi ya kuingilia uwanjani na atajumuika na wana Platinum wenzie kuondokea hoteli ya nyota 5 yenye hadhi ya Simba Sports Club. Wataondoka kwa king'ora kutoka hotelini kwenda mpaka Benjamin Mkapa, na wakifika Benjamin Mkapa wanapokelewa kwa bashasha kupelekwa mpaka kwenye siti zao, wanaangalia mechi, mapumziko, wanakuja kupata vyakula na vinywaji. Baada ya mechi wanarejea tena hotelini na wanasambaana wakiwa na furaha zao baada ya kumnyoa mpinzani wetu Sfaxien. VIPA ni shilingi 30,000.
Kwa Mziwanda huko.
Mechi iliyopita dhidi ya Bravos, VIPA ilikuwa ni shilingi 50,000 na zilimalizika. Lakini kwa kutambua ya kwamba pirika pirika ni nyingi Disemba hii, kuna mipango ya ada, kuna kodi, kuna sikukuu, kuna kila kitu, tukasema wacha tuwapunguzie kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo wale wakali wa VIPA goma limeshuka kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. Awe. VIPB ni shilingi 20,000. Nayo bei yake ni mchekea mchekea. Mechi iliyopita ilikuwa shilingi 30,000. Mechi hii ni shilingi 20,000. Sasa kwa shilingi 20,000 hii naamini K Mziwanda hautoomba tiketi, utanunua mwenyewe. Amekata VIPA katumwa. VIPC mechi iliyopita ilikuwa ni shilingi 15,000. Mechi hii ni shilingi 10,000. Machungwa ama orange, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 10,000. Mechi hii ni shilingi 5,000.
Huko ndio kwa bao huko.
Na mzunguko ambako ndio kwetu sisi, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 5,000, mechi hii ni shilingi 3,000. Bwana Simba, unataka nini tena?